Nikitumai utajiunga nami hadi tamati mwa taarifa hizi. Langu jina nafahamika kama Haji Ramadhan na mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mamuya. Tukianza taarifa zetu za leo za tanzia ni kuwa mamia ya watu walifurika katika mtaa wa Mtopanga, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa hii leo ili kutoa mkono wa buriani kwa aliyekuwa mtangazaji mashuhuri wa runinga KTN Ahmed Darwesh. Darwesh aliyewahi kufanya kazi katika vituo tofauti katika kaunti ya Mombasa ameaga dunia kufuatia maradhi ya kisukari ambayo yamekuwa akiugua kwa muda. Mwanahabari wetu anatuarifu kuhusiana na namna shughuli katika mazishi yake ilivyokuwa pamoja na wasifu wake.
Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh.
Kifo cha mwenda zake kimekuwa pigo kubwa kwa taaluma ya wanahabari nchini, jamii na marafiki kwa jumla. Zaidi ya kuwa mwanahabari kwa muda mrefu, Darwesh pia alikuwa msaada kwa wanahabari chipukizi kwa kuwakuza kupitia ushauri na nasaha aliyowapa. Ahmed Darwesh alikuwa akiugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu kabla ya kifo chake hapo jana usiku nyumbani kwake na kufikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mater mjini Nairobi. Darwesh amezikwa hii leo katika maziara ya Kikowani baada ya kuswaliwa katika msikiti wa Marembo baada ya swala alasiri eneo bunge la Mvita. Mwenda zake alizaliwa mwaka wa 1977 na kwa sasa amemwacha mjane na watoto wanne. Nikiripotia Pwani TV habari za Mwambao, naitwa Rosalia Nyange.
Naam, ni kisa cha kusikitisha sana kuona tumepoteza kiungo kama huyo muhimu katika familia ya wanahabari. Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Tukiachana na hayo ni kuwa huku zoezi la usorovea katika shamba la Waitiki likiendelezwa, wakazi katika maeneo hayo wameshauriwa kutouza vipande vyao vya ardhi haswa kwa wakati huu ambapo zoezi hilo linatekelezwa. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Mipango ya Miji, Augustine Masinde, akisema kuwa zoezi la usorovea katika shamba hilo linapania kuleta suluhu ya mvutano wa ardhi uliokuwepo katika shamba hilo kwa miaka mingi sasa na hatimaye kutatua shida ya hati miliki katika siku zijazo. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo amefuatilia zoezi hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Yanapata majuma mawili sasa tangu kuanza kwa zoezi la usorovea katika shamba la Waitiki huko Likoni, kaunti ya Mombasa. Shamba hili limeacha wakazi wengi kuishi kwa hofu, huku wanasiasa wakitumia ardhi kama njia mojawapo ya ajenda kwenye kampeni zao. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Mipango ya Miji, Augustine Masinde, aliweza kuzungumzia baadhi ya mambo wanayoyafanya ikiwemo mipangilio ya shamba hilo litakavyokuwa baada ya wakazi kupata hati miliki mwakani.
Kuna awamu ya physical planning na ile inashughulikia kazi ya kuweka utaratibu wa mpangilio ya huo mji, kuhakikisha kwamba barabara zimewekwa, kuna maeneo bora ya watu kupumzika, shule na vifaa vingine vya jamii.
Mama Nyaga, msimamizi katika kitengo kinachohusika na usajili na uhakikishaji wa nambari ya ardhi, ananieleza kuwa lazima ujumbe utokao uwanjani uiane na ule ulioko kwenye sajili ya zoezi lililofanywa mwezi wa 8 mwaka huu.
Ndio sasa tumechapa ikakuwa hii register yenye tunatumia kuangalia majina yao against ile register yetu ya mwezi wa 8. Ndio tusipate mtu mwenye hakuwa kwa register ya mwezi wa 8 na hako kwa register hii. Tukipata alikuwa kwa register ya mwezi wa 8 na hayuko kwa hii register yetu mpya, hiyo jina tunaweka hapa, halafu tutarudi tena huko mashinani tuangalie, tuhakikishe ya kwamba huyo mtu ndiye hasa mwenye hiyo plot.
Baada ya kusajiliwa kwa nambari za ardhi, ni muhimu kuona kwamba watu wana uwezo wa kutumia barabara na maji safi. Ndipo tulipokutana na msimamizi wa kitengo cha mipangilio aliyetueleza kuwa kuna sehemu tofauti tofauti ambazo tayari zishatengwa kwa ajili hiyo.
Vile tunafanya ni kuangalia mwishowe tunaweza kuweka yale maneno muhimu.
Kama tuseme barabara, lazima kama utapata ploti lako, lazima ikufikishe kwako nyumbani. Hiyo kwa hivyo tunaangalia mambo ya barabara na sio ndani tu. Lazima hii mji tushikanishe na maeneo yale yako karibu. Tuitoe watu kutoka pale wanakaa mpaka kwa mahali ya kazi, mahali ya biashara.
Tukisalia kwenye masuala ya shamba la Waitiki ni kuwa baadhi ya mabwenyenye na wale wanaomiliki vipande vya ardhi wanauzia watu hata zaidi ya watatu sehemu moja ya ardhi, hatua iliyokashifiwa vikali na msimamizi wa zoezi hilo.
Kwa hili swala tumeona kunao waragai vijana pia wamama wachache ambapo wanaweza kuwa wamemuuzia mtu ploti kisha wakauzia mwingine kisha wakamuzia mwingine. Utapata watu watatu wanamiliki kipande kimoja cha ardhi. Sasa wale watu tutashirikiana na mashirika mengine ya serikali, hatua ya kisheria ikaweza kushukuriwa.
Kamati inahusisha machifu na wazee wa vijiji iliweza kuteuliwa kusuluhisha migogoro yoyote itakayotokea wakati wa zoezi hili.
Na wakati wa mwezi wa 8 kulitoka kweli register ambao ulikuwa inazunguka kila plot ya mtu ambaye yuko. Kwa hivyo hiyo ndio register kwanza ambao tunaitumia hapa. Tuhakikishe kwamba huyu mtu wakati wa mashinani aliandikishwa na atupatie plot namba yake.
Nikiripotia habari za Mwambao, jina langu ni Bright Mwandodo.
Naam. Tukisalia katika kaunti ya Mombasa ni kuwa tume ya ardhi nchini imetaja kutofikishwa kwa stakabadhi muhimu na wanaodai kumiliki mashamba yanayotarajiwa kutumika katika miradi ikiwemo ule wa reli ya kisasa na barabara ya Dongo Kundu kama vikwazo cha kuhakikisha fidia inatolewa. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Abigail Mbagaya amesema kuwa licha ya changamoto hiyo, miradi hiyo itaendelea. Oscar Ochieng atuarifu zaidi.
Katika kikao cha kuwasilisha stakabadhi na kutetea umiliki wa baadhi ya mashamba hapa Mombasa, huu ndio uliokuwa utaratibu.
Charles Mlole Shanga, naapa ya kwamba maneno nitakayosema hapa mbele ya tume hii ni ya kweli, ukweli mtupu. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kila mmoja alijitahidi kadri awezavyo kuhakikisha anashawishi makamishna wa tume ya ardhi kuwa vipande vya ardhi vilivyo na tashwishi ni vyao. Hata hivyo, tume hiyo haikuonekana kuridhishwa na kusema kuwa zipo baadhi ya stakabadhi muhimu ambazo hazikuwasilishwa na walalamishi.
Kesi za umiliki wa ardhi wa zaidi ya mtu mmoja ni nyingi katika eneo la Mariakani, na sisi kama tume tunawasihi wale wote wanaonuia kununua ardhi sehemu hiyo kujua kutoka katika tume uhalali wa vyeti.
Sehemu ya Mariakani katika kaunti ya Kilifi imetajwa kuwa na asilimia kubwa ya kuwepo kwa ardhi zinazomilikiwa na zaidi ya mtu mmoja, huku sehemu zingine zikiarifiwa kugawanywa licha ya kesi kuwa mahakamani. Mbagaya amesema kuwa tume hiyo itatoa fursa kwa pande zote zinazodai umiliki wa ardhi hizo kuwasilisha madai yao kama zinavyoagiza sheria za ardhi kabla ya kutoa uamuzi.
Sasa hawa ambao wanakuja sasa watatuambia walikuwa wapi wakati wa inquiry, walikuwa wapi wakati wa verification, walikuwa wapi wakati wa valuation. Hizo ni maswali lazima watajibu, lakini sisi kama tume tuna uwezo kujua, tunaweza jua ni nani haswa nitakana alipo. Karibu walete stakabadhi zao, sisi hatuna shida.
Tume hiyo itaendelea na vikao hapo kesho ili kutoa uamuzi kuhusu kufidiwa kwa watakaoathirika na mradi wa Dongo Kundu na ule wa reli ya kisasa. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukiachana na masuala ya ardhi, tuangazie uchukuzi ambapo madereva wa magari ya uchukuzi wa umma wameonywa dhidi ya kubadili njia zisizosajiliwa na wamiliki wa magari hayo kwa misingi ya kutafuta pesa za haraka. Haya ni kwa mujibu wa mshirikishi wa wamiliki wa matatu ukanda wa Pwani Salim Barak, akidokeza kuwa baadhi ya madereva wa matatu wamekuwa na tabia ya kubadili njia zao haswa wakati huu wa msimu wa sherehe wakitafuta abiria zaidi, jambo ambalo wamesema kuwa ni kinyume na sheria. Vile vile amewataka maafisa wa kitengo cha trafiki pamoja na wale wa halmashauri ya uchukuzi na usalama nchini, yani National Transport and Safety Authority, kuwa chonjo wakati wanapotekeleza majukumu yao. Mwanahabari wetu Sofia Mwakio na Taarifa hiyo.
Sekta ya uchukuzi imeonekana kuimarika msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Idadi kubwa ya wakaazi kutoka maeneo tofauti humu nchini wanasafiri ili kujumuika na jamaa na familia wakati wa sherehe. Mshirikishi wa chama cha wamiliki wa matatu ukanda wa Pwani, Salim Barak Salim, amewataka madereva kuchukua tahadhari wanapokuwa barabarani kama njia mojawapo ya kukabiliana na jinamizi la ajali. Aidha, ameongeza kuwa tabia ya madereva kubadili njia ambazo dereva amesajiliwa kutumia ni kinyume na sheria, huku akidokeza kuwa inapelekea ongezeko la msongamano wa magari katika barabara hizo.
Ikiwa wewe wakati wa Krismasi na mwaka mpya utasema wenda Malindi, wenda Voi, wenda Kaloleni ama Kisumu, Eldoret, kokote, utashikwa. Utashikwa kwa kosa la contravening, umeenda route ambayo si yako. Ikiwa wewe wakati wa msimu huu unataka kubeba Malindi, unataka kubeba Voi ama Kericho, tafadhali nenda kwa Kenya Revenue Authority, NTSA Board, National Transport and Safety Authority, ukalipie.
Pia mshirikishi huyo amewataka madereva wenye tabia ya kutumia mihadarati wanapokuwa safarini kukomesha tabia hiyo.
Miraa hairushi usingizi. Utaitumia baada ya muda fulani unajishtukia umelala kwenye steering, mara pup, ajali imetokea. Magari ya mjini within CBD na ya magari ya highway, alcohol blow lazima ifanye kazi. Na ikiwa wewe unasikia wataka kunywa, tafadhali usitumie pombe.
Kuhusu swala la madereva kutoa hongo kwa maafisa wa trafiki, Salim amesema kuwa maafisa wanaopokea hongo na madereva wanaotoa hongo wote wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ufisadi anayetoa na anayepokea. Ningewasihi sana NTSA officers na traffic officers wasimamishe hii, na wale ambao watakupatiana na makosa afadhali uchukue uende ukarekebishe gari yako kuliko kupeana hongo.
Wakati huo huo, Salim amewataka abiria wote kutokubali kutozwa nauli ya juu msimu huu wa Krismasi, haswa ikizingatiwa kuwa madereva hutumia fursa hii ili kujilimbikizia pesa. Sofia Mwakio, Pwani TV.
Naam, unaendelea kutazama Pwani TV ikiwa hizi ni taarifa za mwambao, na iwapo na maoni, mapendekezo unaweza kuyatuma kwa namba za arafa ambazo ni 21454. Vile vile ukurasa wetu wa Facebook Pwani TV Kenya au katika mtandao wa Twitter ni @PwaniTV. Napata pumziko fupi, lakini nitarudi na taarifa zaidi. Naam, karibu tena. Tukiangazia yaliyomo mahakamani ni kwa ombi la kuwafungulia mashtaka upya wasichana wanne wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi limepingwa na hakimu Simon Rotich katika mahakama ya chini jijini Mombasa. Akitoa uamuzi wake, hakimu Rotich amesema kuwa hawezi kulikubali ombi hilo lililowasilishwa na afisi za mashtaka ya umma hadi pale atakaposikiza upande wa utetezi uliokuwa umepinga kusomewa mashtaka kwa wateja wao, huku akishikilia kuwa nakala mpya ya mashtaka iliyonuiwa kutumika ni sawa na ya hapo awali. Brandi Mwandola na taarifa hiyo kutoka mahakamani.
Mwendesha mashtaka Daniel Wamota amesema kuwa baada ya uchunguzi waliwapata na mashtaka zaidi ya kujibu. Wanne hao walifikishwa katika mahakama hiyo ya Mombasa kusikiza kesi hiyo na watasalia kizuizini licha ya kupewa dhamana ya 500,000 kila mmoja. Hadija Abdikadir, Halima Hali na wenzao wawili walikamatwa mapema mwaka huu katika eneo la Elwak, kaunti ya Wajir, kwa madai ya kuelekea nchini Somalia kujiunga na kundi la Al-Shabaab. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 24 mwezi huu. Kwingineko katika mahakama hiyo ya Mombasa, shahidi wa kwanza katika kesi inayowakabili watu watano wanaoshukiwa kuvamia kambi ya wanajeshi eneo la Nyali mwaka jana ametoa ushahidi wake hii leo mbele ya hakimu mkuu Richard Odenyo. Solomon Onyango, afisa aliyekuwa akishika doria usiku wa tukio, amesimulia mahakama jinsi kundi la vijana zaidi ya 20 walivyovamia kambi hiyo wakiwa wamejihami kwa panga, visu hata na chupa za petroli.
Akitoa ushahidi wake, Onyango ameeleza kuwa tukio hilo la masaa ya usiku wakati wa mvua lilipelekea kifo cha afisa mmoja na wengine kujeruhiwa, huku bunduki moja iliyokuwa na risasi 30 kuibiwa. Akihojiwa na mwendesha mashtaka Simon Waithaka, shahidi huyo amebaini kuwa lengo la wavamizi hao lilikuwa ni kuiba bunduki kutoka kwa maafisa waliokuwa wakishika doria katika kambi hiyo. Hata hivyo, wavamizi zaidi ya watano waliuliwa katika shambulizi hilo. Washukiwa wa uvamizi huo Mohamed Moye, Ali Hamisi na wengine watatu wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na wizi wa mabavu, huku shahidi huyo akikiri kutowatambua kutokana na kuwa alikuwa amejifunga vitambara usoni wakati wa uvamizi. Kesi hii inatarajiwa kuwa na mashahidi wanne na itaendelea kusikizwa hapo kesho mbele ya hakimu huyo Richard Odenyo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.
Naam, tujiongea mbele ni kuwa hali ya mtafaruku imeshuhudiwa katika kaunti ya Kilifi baada ya wananchi kuvamia shamba la mtambo wa korosho kwa kile walichokidai kuwa shamba hilo ni lao. Mwanahabari wetu Mutiwa Katiwa anatuarifu zaidi.
Wananchi hao wakiongozwa na msimamizi wao Hamis Ali wameeleza kuwa aliyenunua shamba hilo na mtambo wake hakununua kwa njia halali. Hamisi ameongeza kuwa zaidi ya wananchi 3,500 wamevamia shamba hilo na kwa sasa wataendelea kubaki humo hadi pale serikali itakapoingilia kati na kutatua mzozo huo.
Saa hii tulipo hapa tumekuja kushika hii shamba kwa sababu nimeandika memorandum yangu nikatuma kwa National Assembly, nikatuma kwa County Assembly, nikatumia Chairman of Lands, na juzi nikawa kwa bunge ya Senate nikiuliza maswali na Mr. Stewart Madzayo. Hakuna swali lililojibiwa, alikuwa tunamuuliza waziri wa kilimo, but sijapata majibu.
Wananchi hao aidha wamebaini kuwa wamekuwa wakiarifu viongozi kuhusu masaibu ya ardhi hiyo, lakini bado hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Hata hivyo, imewalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kuwatuliza wananchi hao ambao walikuwa wameshika mapanga huku wakiendelea kujikatia vipande kwenye shamba hilo.
Kuna mtu analalamika yeye ndiye mwenye shamba, na nyinyi wananchi mnasema shamba ni lenu, sio? So tumeagana ya kwamba wale viongozi ambao mmechagua wakuje kwa ofisi yetu. Huyo mwenye anasema shamba ni yake naye pia aje kule tusikize hayo maneno, Arabu atawaletea ujumbe.
Maafisa hao wa polisi wamekuwa na wakati mgumu hasa katika kukabiliana na viongozi na wananchi ambao wamewataka maafisa wa polisi kutowahangaisha. Haya yanajiri huku mizozo ya ardhi ikiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kilifi, sawia na maafisa wa polisi kukabiliana na kuwaua kwa risasi baadhi ya wananchi wanaokabiliana nao. Mutia Katiwa, Pwani TV, Mombasa.
Naam, swala la utoaji hamasa kwa vijana na wananchi kwa jumla katika matumizi ya mpira wa kondomu bado linaendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa viongozi wa tabaka mbalimbali. Kwa upande wa viongozi wa kidini, wameshikilia kuwa hamasa hizo zinashajiisha matendo ya ngono, huku vinara wanaoshikilia kampeni za kupambana na kuenea kwa virusi vya ukimwi nchini wakisisitiza kuwa ni hatua ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya ngono, vile vile ukimwi. Mwanahabari wetu Mwarab Mjasir na taarifa hiyo.
Hisia mseto bado zinaendelea kushuhudiwa miongoni mwa wafuasi wa dini mbalimbali kutokana na hamasa vile utumiaji wa mipira ya kondomu katika jamii. Kulingana na katibu mkuu wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini, Sheikh Mohamed Khalifa, amepinga vikali utumizi huo wa mipira kondomu miongoni mwa vijana kwa madai ya kuongeza visa vya zinaa, jambo ambalo linapaswa kuwa la walio katika ndoa pekee.
Kulingana na dini ya Kiislamu, kutumia kondom kwa sababu moja tu, ili kuzuia wewe usipatikane na ukimwi, hilo jambo halifai, kwa sababu kitu kilichokatazwa katika dini ni ile zina.
Itakumbukwa kuwa ni hivi majuzi pia viongozi wa kanisa Katoliki walijitokeza kupinga swala hili la vijana kupewa mipira ya kondomu kwa kile walichokitaja kuwa hatua hiyo itachangia pakubwa kuongezeka kwa vitendo vya ngono baina ya vijana.
AIDS should not be used as an excuse. Yes. The charge stand is there is no use of condom.
Kulingana na ripoti ya mwaka 2014 kutoka idara ya kitaifa ya kuzuia kuenea kwa virusi vya ukimwi, yani National AIDS Control Center, imeashiria kuwa Watu takriban milioni 1.6 wanaishi na virusi vya ukimwi, huku wengine takriban 101,000 kati yao ni maambukizi mapya. Aidha, kituo hicho kimesisitiza kuwa njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kutokana na matumizi ya mipira ya kondomu. Shinikizo hilo halijapokelewa vyema na kiongozi huyo wa kidini, huku Sheikh Khalifa amewataka vijana kuzingatia maadili mema na kujiepusha na zinaa, hasa wakati huu wa shamra shamra za likizo za mwisho wa mwaka.
Kama huu ambapo kwamba kuna likizo, na kwa kuwa siku hizi maadili yamepotoka kabisa, hakuna tena maadili ya kisawasawa, watoto hakuna tena kuulizwa wala wao kuwasikia wazazi wao. Hili jambo yataka tulitia akilini sana.
Hata hivyo, wakazi katika kaunti ya Mombasa walionekana kutoa wito kwa vijana kujiepusha na kufanya mapenzi kiholela, na iwapo itawalazimu basi wajikinge kwa kutumia mipira hiyo ya kondomu.
Bado kuna wale watu walio na girlfriends na wale watu wako na mipango ya kando, ili kuzuia maambukizi. Maana wewe umekaa nyumbani na hujui mwenzako yafanya nini kule nje. Ni vizuri sana muweze kutumia ile mipira ya kondom.
Sasa hasa mimi nasema kwangu mimi ni vyema kutumia kondom, maana hujikinga. Wengine sana hupata ugonjwa wa ukimwi hasa kwenda kufanya mpango wa kando, na wengine huingia mimba, hasa watoto wadogo, watoto.
Morab Mjasir, Pwani TV.
Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Mwambao siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tunarejesha shukran za dhati, na kwa familia ya Ahmed Darwesh natakia subra wakati huu mgumu. Langu jina ni Haji Ramadhan, mwenzangu wa ishara ni Judith Mamuye. Kwa siku mwema.